Nami kitabu cha Yohana 14. Tutasoma mstari wa 15, tutaruka tutasoma 23 na 24. 1, 2, tusome. Tunajifunza habari ya amana inayopatikana katika utii. Nimesema kwamba amana ni utajiri uliotunzwa, uliohifadhiwa. Utii ni kulikubali neno la Mungu kwa kuliamini hata kulitenda, naitwa utii. Utii ndio udhihirisho kwamba ninampenda Baba. Hakuna jinsi nyingine ya kumwonyesha ninampenda isipokuwa kwa kufanya anachotuagiza. Hapa ndipo Ukristo ulipo, na hapa ndipo kwenye makuzi ya kiroho. Hapa ndipo kwenye ushindi dhidi ya mazingira, dhidi ya historia, dhidi ya uharibifu, dhidi ya tabia na hali za mwilini. Katika utii ndo kuna kila kitu bora. Utaonekana wewe ni Mkristo kwa maana nini? U wa namna ya Kristo pale utakapoanza kuishi maisha ya utii. Tunaweza tukatembea kwa mapokeo, lakini mapokeo hayaleti badiliko. Bible inataka tuwe wana wa utii. Sasa utii ukuingiza kwenye ushirika. Ushirika ndio jambo la maana ambalo lilimtoa Yesu auvae mwili aje kwetu. Alikuwa anatafuta kilichopotea. Kwa baada ya wewe kupokea wokovu, kinachojenga ushirika wako na Mungu ni kulikubali neno lake. Bwana asifiwe. Anasema ndipo mimi na Baba tutakapofanya makazi au makao ndani yako. Kwa maana ndani yetu panageuzwa kuwa mbingu. Haleluya. Kwa kila kinachokuona kitakuwa kinamuona. Hapo ndipo nguvu ya Ukristo inapojifunua. Ushirika. Hatui tena watumwa. Kwa sababu mtumwa ajui bwana wake akifanyacho. Kila alicho nacho Baba kinakuwa kwenye maisha yetu kwa sababu ya nguvu na neema ya utii. Naongea. Sasa tumesoma hapo mstari wa 15, 14, 15. Nataka uendelee, tuanze kusoma 15, 16, 17, 18. Ili uweze kuona huo ushirika ulivyo.
1, 2, tusome kuanzia mstari wa 15, twende. Amen. Mstari wa 18 ndio mwisho. Sasa ili andiko huwa tunalisomaga nusu, lakini ili andiko staili yake ni kuanzia mstari wa 15. Mkinipenda mtayashika maneno yangu, nami nitamuomba Baba ili awape msaidizi mwingine. Hao wanaoambiwa ni hao ambao wanampenda na kulishika neno lake, ndio hao anaowaombea wapate msaidizi. Haleluya. Hao ndio anaowaombea wawe na ushirika, kwa sababu ni yeye mwenyewe ndiye ambaye atakuja kukaa ndani yao kwa huyo Roho Mtakatifu. Wanasema hawa watu hawatakuwa yatima, hawatakuwa watumwa, hawatakuwa waoga, hawatakuwa mafukara. Hawa watu nitawapa ndani yao msaidizi, ambaye huyo msaidizi atawaombea, huyo msaidizi atawatia nguvu, huyo msaidizi atawashauri, huyo msaidizi atakuwa tayari kwa hali yoyote kwa ajili yao. Hao wanaompenda na kulishika, sio anayekaa kanisani. Kwa utii ni amana. Oh my God. Mtu ambaye anakaa tu nyumbani mwa Bwana na awi mtii, ina maana hatapata nafasi ya kuona utendaji wa msaidizi. Na Ukristo bila Roho Mtakatifu haupo. Haupo. Tunayaweza yote kwa sababu yuko anayetutia nguvu. Hakuna kitu nakifanya katika umilele kama sisi, ni yeye ndani yetu anatuwezesha. Kwa tunapokuwa watii, ndivyo neema ya usaidizi, neema ya yule aliye tayari kuonyesha utukufu wa nguvu zake, kutupa kukabili, kutupa kuweza, unaanza kufanya kazi kwenye maisha yetu. Yale mashauri ambayo ni zaidi ya mashauri ya kibinadamu yanaanza kufanya kazi kwenye maisha yetu. Haleluya. Yale mambo ambayo kibinadamu hayawezekani yanaanza kuwezekana. Sikiliza, Nuhu alikuwa mkulima wa zabibu. Bwana asifiwe. Nuhu alikuwa ni mkulima wa zabibu. Leo aliwezaje kujenga meli? Kilichomfanya ajenge meli ni utii. Ni utii. Akatoka kwenye kipimo cha kuwa mtu ambaye ni mkulima tu, akajikuta anaunda meli ambayo haikuzama. My Jesus. Meli ambayo imeelea mwaka mzima haikuzama. Meli ambayo ilikuwa juu ya vilele vyote, vilele vyote. Maji ambayo haijawahi kutokea duniani, lakini hayo maji yaliyokuwepo hayakuweza kumeza meli ya mkulima aliyegeuzwa kwa Roho Mtakatifu kuwa injinia wa kutengeneza meli.
Soma maandiko. Mwanzo 6. Mwanzo 6:22. Bwana asifiwe. Tutasoma wote 1, 2, tusome. Biblia inasema Nuhu akawa mtii kuyafanya yale ambayo akili yake haijasomea, akili yake haijawahi kuona. Kwa sababu wakati wa Nuhu ni wakati ambao mvua ilikuwa haijawahi kunyesha duniani. Ilikuwa ni mvua ya kwanza kunyesha. Kwa kulikuwa hakuna uzoefu kwamba kuna mafuriko, kulikuwa hakuna uzoefu kwamba kutakuwa na mafuriko ya maji yanayoelea. Hata Nuhu naye ilikuwa ni mara yake ya kwanza kila kitu. Lakini yeye Nuhu alipotii maagizo ya Bwana kwamba Nuhu, inuka, chukua mti wa mvinje, upake lami ndani na nje. Oh my God. Akamwambia, nataka hiyo meli safina iwe na upana wa namna hii na urefu wa namna hii. Meli ya Nuhu ilikuwa ni ghorofa tatu. Ghorofa tatu. Haikuwa meli ya chumba kimoja. Lakini huyo ni mtu ambaye kwa sababu ya utii, kazi za Roho Mtakatifu zikaanza kufanya kazi ndani yake. Oh my God. Ndivyo unavyoziona kazi za Roho wa Mungu zikimtoa mtu ambaye hana jina, hana elimu, anakwenda kufanya mambo ya ajabu duniani. Roho Mtakatifu ndiye ameratibisha mbingu. Ameratibisha, sio ameumba mbingu na ameumba dunia. Acha kuumba dunia, ameratibisha mbingu. Hizo mbingu za Mungu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu, kwa wale wanaochukua hatua kutii agizo, ndipo Roho Mtakatifu anaanza kuonyesha maajabu ya kazi zake. Haleluya. Sikiliza. Watu hawakumuelewa Nuhu kwa sababu hawakujua siri ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Hata wewe hawatakuelewa mpaka waone ametimia yote. Na kuna wengine watakudhihaki, kuna wengine watakupa na majina, lakini nataka nikwambie ushuhuda unakuja. Ushuhuda unakuja kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Kinachohitajika watu wa Mungu ni utii. Utii. Akafanya kitu karne na karne, mpaka leo tukisoma akili zetu na mioyo yetu inatetemeka. Nuhu akawa mtu mwenye akili. Nataka nikwambie, kila utii unazalisha akili ya kiungu ndani yako. Kila utii unazalisha akili ya kiungu ndani yako. Sikiliza. Soma Ayubu 32 mstari wa 8. 1, 2 tusome. Anasema imo roho ndani ya mwanadamu, lakini pumzi za Bwana, pumzi za Bwana huwapa nini? Pumzi za Bwana ni nini? Pumzi za Bwana ni roho wa Bwana. Pumzi zile zile ambazo Bwana alipomuumba mtu akatengeneza namna ya udongo, yule mtu hakuwa hai, hakuwa hai, lakini Bwana akampulizia pumzi, yule aliyembumba akawa nafsi iliyo hai. Sasa anakuja kwa namna nyingine, hiyo pumzi huwapa akili.
Oh my God. Huyo Roho huwapa akili watu gani? Sio kila mtu. Sio kila mtu. Biblia inatufundisha habari ya kutembea kwenye kanuni. Ndio maana tuelezea hapa, mkinipenda mtalishika neno langu, nami na Baba tutakuja na kufanya makao ndani yenu, na akili zangu zitafanya makao ndani yenu, na uweza wangu utafanya makao ndani yenu, na pumzi ya Bwana, pumzi ya Bwana ndiye yeye mwenyewe atatupa akili. Kumbe anakuja kwa purpose, na lazima utofautishwe. Haleluya. Swala kusema siwezi, siwezi, sijui halipo katika jina la Yesu. Unayaweza mambo yote kwa sababu Bwana anakupa akili katika mambo yote. Kama huyu mkulima enzi hizo akuambia kwanza nenda kwenye chuo cha kujenga meli, akatoka tu kwenye kulima akatii, akaanza kuunda meli na meli ikaelea. Oh my God, ikaishi bila kuzama, na ilikuwa iko loaded. Haikuwa kama puto, ilikuwa iko loaded. Hizo akili zikafanya aiunde meli ambayo ndani yake ndege wanakaa, wadudu wanakaa, wanyama wanakaa. Oh my God. Kila aina ya mnyama alipewa kuwaweka saba saba. Walikaa kwenye meli mwaka mzima. Ilikuwa ni meli ya namna gani? Imeundwa na mkulima. Ah, wewe sio mdogo. Nasema wewe sio mdogo. Acha kujichoka katika jina la Yesu. Nasema acha kujikataa katika jina la Yesu. Namuona mtu mwenye akili kubwa mahali hapa. Namuona anayegeuza ulimwengu. Oh my God. Nataka nikwambie, hata ukipewa 100,000 utaushangaza ulimwengu katika jina la Yesu. Unaweza ukawa na kitu kidogo, kitu kidogo pamoja na Roho Mtakatifu unakwenda kuushangaza ulimwengu. Sikiliza. Sijui alikuwa anawasafishaje kinyesi. Sijui alikuwa anawalishaje. Sijui tukifika mbinguni nitamuuliza Nuhu. Kwa sababu chakula cha simba sio chakula cha sungura. Sasa ulifanyia mwaka mzima, ulihifadhi wapi chakula cha simba? Simba akumla fisi. Aliwezaje? Anakwenda kwa simba, alafu simba anamfuata, wanaenda wanaenda mpaka anaingia kwenye safina. Anaingia. Kulikuwa na nini ndani yake? Kulikuwa na kitu gani? Kulikuwa na utiisho wa namna gani? Kulikuwa na nguvu ya namna gani? Alikuwa na sumaku gani? Ndipo unapokuwa na Roho wa Mungu, wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Acha kujitangaza kwenye ukawaida. Umevuka ukawaida. Akili kama ya Mungu inasema nenda kamwambie simba aingie. Mwambie simba, nimekuja kufuata huku porini. Ingia kwenye safina nifuate. Afu Nuhu aogopi, yani simba anafuata. Fungua kimlango, ingia. Wewe akafuate chui sasa. Chui, umenisikia? Njoo nifuate, ingia kwenye safina. Huyo chui hata kama alikuwa na kibudu chake pale, anakiacha. Ndivyo mambo yatakavyoanza kutokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Usiniulize kwa jinsi gani, Roho Mtakatifu anajua. Roho Mtakatifu anajua. Acha kukubali kwa mtu wa kawaida. Tunapoishi katika kutokutii, tunakuwa wanadamu wa kawaida. Ijapo sisi ni miungu, tunakuwa wanadamu wa kawaida.
Lakini tukianza kutii, my Jesus, namuona mtu hapa sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Sijui kama unaelewa. Wewe sio wa kawaida. Mambo yanaanza kutokea. Utaanza kufuata mambo unayaita nifuate. Nifuate. Haleluya. Yale unayotaka yaingie kwenye mifumo ya Mungu, unawaambia nifuate. Nifuate. Hata fedha utaziambia nifuate. Kuna wanadamu utaambia nifuate. Kuna watu wako nje kule wana dini zao, utawaambia nifuate. Kuna watu wana mila zao, utawaambia nifuate. Nao wataingia kwenye safina. Wataingia kwenye safina. Hey! Wewe ni wa kawaida. Usidanganyike. Usisikilize wapotofu, kwa kuwa Bwana amekuinua kutoka mahali pa chini, amekuweka mahali pa wafalme. Wewe ni mtawala. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Sikiliza. Tulipokuwa duniani tulikuwa pia watii. Tulikuwa watii. Na tulitii kwa kumaanisha tukawa watumwa wa yale tuliyotii. Tulikuwa watumwa. Tukaitumikia dhambi vilivyo. My Jesus. Sikiliza. Kule duniani ikifika Ijumaa, si ndio siku ya kujirusha? Siku ya kujirusha. Hata kama ni geti kali. Kwa sababu tayari ni mtumwa kule. Utatumia kila njia utoke. Utatumia kila mbinu. Hata kama nyumba yako, nyumba ya mzazi wako imewekwa vyupa, utatandika blanketi unaolalia. Uruke uende ili utimize matakwa ya utumishi wako. Tutasoma maandiko hapa. Funga moja na mimi. Kitabu cha Warumi 6. Jamani, tukifika Warumi 6 naomba tukae. Naomba tukae hapo Warumi 6. Naomba tukae. Sasa weka mguu wa kwanza na wa pili, afu ganda. 1 2 tusome. Haleluya. Hapo hapo tuishie. Utii tulikuwa nao katika asili ya utu wa zamani. Lakini ule utii wa dhambi ulileta nini kwenye maisha yetu? Ulitupa raha kweli? Ulileta mauti, ulileta huzuni, ulileta kukataliwa, ulileta mabaya, ulileta vifungo, lakini bado tulikuwa watii. Haleluya. Lakini sasa tuna mwito mwingine wa utii. Kuokoka ni mwito wa utii, lakini utii huu hapa una mema. Una mema. Na unapoanza kutii huku hakuna adhabu, isipokuwa kuna amani na uzima wa milele. Haleluya. Sasa tunapokuja huku Hatui wazuri katika kutii kama tulivyokuwa kule. Kule tulikuwa tayari tusieleweke. Lakini mtu akikoromea tu, leo uendi, leo uendi. Hekima jamani, hekima. Wewe nibaki. Lakini kule ulikuwa una hekima, liwalo na liwe, mimi lazima fanye nini? Niende. Na mabaya kupata kila kona, rohoni na mwilini, lakini ulikuwa tayari. Haleluya. Kwa nini uamini kwamba kwa kutii yale ambayo wanakuwekea kongwa, kwamba Bwana mkono wake utakutetea na kukuinua katika utii wako? Haleluya. Adui anakuwekea kongwa kwa sababu anajua unachokipata kitamfanya akukose daima. Kwa sababu kadri unavyotii wewe ni mtu tu wa amani. Haijalishi mazingira, una amani. Alafu uzima wa kiungu unatiririka kama mito kwenye maisha yako. Kwa adui anaweka kongwa, anatafuta sababu zinazoeleweka usitii ili kazi zake zifanikiwe. Naona wana wa utii mahali hapa. Nawaona wana wa utii mahali hapa. Inapofika kutii, hatuairishi. Hatuairishi. Haleluya. Unapotii unatafsiri kujitoa, kujigharimu, kujitoa muhanga, kujilipua. Hakunaga kuairisha. Jamani, Yesu angeairisha tungeokolewa? Oh my God. Yesu angeairisha yale aliyoyapata, akapewa jina lipitalo majina yote, je, ingetokea? Sikia, kuna mema ya ajabu ndani ya utii, na usikubali sauti yoyote ikuzuie. Bwana akisema chomoka kama mshale, nenda kafanye, usijiulize ulize. Haleluya. Kwa sababu utii una heri, utii ni baraka. Oh my God. Baraka zote za Ibrahim ni kazi ya utii. Mpaka sisi tumebarikiwa kwa baraka za Ibrahim kwa sababu alikuwa mtii. Oh, nawaona watu wenye mema mahali hapa. Nasema nawaona watu wenye mema mahali hapa. Acha utumike katika utii, uwe na akili ambayo wafalme hawana, wakuu hawana. Watu wamekosa majibu. Sasa hivi hamna maji. Hamna maji mtaani. Umeona katika kila mahali, lakini kuna watakatifu wanatakiwa waone nini cha kufanya katika mazingira haya. Haleluya. Huu sio wakati na wewe kulalamika, oh, sasa maji hamna. Una majibu. Mmeniangalia, hamna majibu ya maji nyinyi? Tuna majibu na leo tunakwenda kufanyia kazi. Tuna majibu. Kwa nini Dar es Salaam hamna maji? Watakatifu tumekaa hapa, Dar es Salaam hamna maji, na Mungu wetu ndiye Mungu wa maji yote. Kuna maji mengine ameyafungia tu hapo juu, hayanaga kazi. Oh my God. Ni yeye aliyegawanya maji, ni yeye anaweza kusababisha mvua inyeshe, ni yeye azalishaye mito, ni yeye azalishaye maziwa, anaweza kufanya. Tumekaa tumedumaa, tumeduana sisi. Maji. Sasa itakuwaje maji? Jamani, Magufuli. Magufuli hayupo. Hapa kuna Yesu tu. Hapa kuna Roho Mtakatifu. Amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa nguvu zake. Mahali pa jangwa ndipo mahali ambapo patakuwa shamba kwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu yuko tayari kufanya sasa. Nataka nikwambie Dar es Salaam within a week patakuwa na maji yamefika kila mahali. Inawezekana katika jina la Yesu. Kwa nini tuna Roho Mtakatifu? Tuangalie mambo tu yanakufa mbele yetu. Kinakufa hiki tunaangalia, kinakufa tunaangalia. Tumekataa kwa jina la Yesu. Tumekataa kwa jina la Yesu. Kama korona iliondoka, tunakataa aibu ya kukosa maji. Tunakataa aibu ya kukosa maji. Nuhu alikuwa na akili, akafanya safina mahali hamna kitu, Alisikia tu Baba Bwana anamwambia maneno. Oh my God, ni roho yule yule iko ndani yako. Atasababisha kitu kitokee na maji yazaliwe kila mahali. Niko hapa kusema usiniangalie. Mwangalie Roho wa Bwana anafanya kazi. Mwangalie Roho wa Bwana anafanya kazi. Ah, imetosha, imetosha. Lazima kanisa lisimame mahali pake. Haleluya. Kwa sababu walipokuwa hawana majibu, walitafuta ndani ya ufalme wenye majibu, wakaingia ikulu kupeleka majibu. Sisi ndio wenye majibu. Haleluya. Hii taifa ni la kwetu. Hatuwezi kuacha linakufa kila siku. Bwana atafanya njia pasipo na njia. Nasema Bwana aliachilia vijito jangwani atafanya njia pasipo na njia katika jina la Yesu. Tunakataa ukame katika jina la Yesu. Tunakataa njaa katika jina la Yesu. Tunakataa baa lolote, baa la kuua watu, tunalikataa katika jina la Yesu. Hiyo njaa iliyotabiriwa tunaikataa, tunaikataa, tunaikataa. Haleluya. Kwa sababu wewe upo, hakuna Mtanzania atakayepata aibu. Hizo fadhaa tunazoona tunakimbia huku na kule, tunasema zimefika mwisho katika jina la Yesu. Lazima solution ipatikane. Bwana atajiinulia njia kwa namna yoyote ile. Atumpimini njia gani? Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Pasipo na njia weka njia. Anaweza, nasema anaweza. Oh my God. Katika mazingira kama haya utaishi na utafanikiwa. Utaishi na utafanikiwa. Nataka nikwambie, Labani alificha kila kitu, lakini mwenye akili ndo akastawi juu ya kila kitu. Ndivyo ilivyo, mahali hakuna miundombinu ya kusupport, ndipo muundombinu Roho Mtakatifu, muundombinu Roho Mtakatifu unapochukua nafasi yake. Wanaona kwa macho ya kibinadamu hamna cha kusaidia, lakini kuna kitu kinakusaidia ambacho hakuna jicho linaona, lakini wataona matokeo. Wataona matokeo. Wataona matokeo. Mpe Bwana makofi na sifa. Mpe Bwana makofi na sifa.